Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akaleta tatizo ili kukuepusha na tatizo kubwa zaidi. Ndio maana ninasema katika maisha miiba ina maua. Jambo la pili, mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Mawazo, lazima tuwe na mtazamo chanya, maana mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Wakati mwingine Mungu ili akuinue anakuweka kwanza kwenye mtaro ili baadaye akuinue. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu, na njia za Mungu si njia zetu. Isaya sura ya 55 mstari wa 8. Kuna baba mmoja alikuwa ni jua kali, akaona mti mkubwa, akasema ngoja niende chini ya mti hapa nipate kauvuli. Wakati akiwa hapo, mti ulikuwa mkubwa mno, akaanza kujiuliza, hivi Mungu huyu yukoje? Yaani vitu kama